Ziko 5% za mikopo kwa ajili ya vikundi vya kina mama na vijana kwenye kila halmashauri. Lakini msipokuwa tayari, fedha zinakwenda wapi? Watachukua watu wengine, wajasiriamali wengine. Na mimi ndio maana nataka leo tubadilishe mtizamo, muone kazi hii ni kama sanaa hii ni kama kazi nyingine zozote tu. Yaani tuipe nguvu, tuipe thamani. Mimi niko tayari kuungana nanyi katika hili. Tukimbie pamoja kwenye jua, kwenye mvua. Mimi langu kubwa itakuwa ni kutimiza wajibu wangu kama kiongozi kijana. Sitegemei kwa umri wangu kama kiongozi afu niwaache kundi kubwa hivi bila mpango wowote, ni dhambi kubwa sana. Mwaka jana mmenipambania kwa nguvu zenu zote kama kijana mwenzenu. Wengine mlikuwa hamna itikadi ya CCM, lakini mlikuwa mnanichagua mimi kwa jina. Mliniona kama mwenzenu, mliniona kama kijana mwenzenu, mkaweka matarajio makubwa sana juu yangu. Naomba nisiwe sehemu ya kuwaangusha. Lakini ili nisiwaangushe, lazima na nyinyi mnisaidie. Lazima na nyinyi mnisaidie. Mnisaidie twende pamoja. Sasa viongozi watakaobaki hapa wataelezea hiyo mikakati hiyo ambayo tumekubaliana. Kwa lengo la kwanza na la msingi kabisa siku hii ya leo, pamoja na hii kamati iliyoko hapa, lakini pia tutapata kupata nafasi ya kuwasajili watu kutokana na fani zao, ili tujue tunatengeneza clubs ngapi, na zile clubs mpeane muda. Mnapozidi kuchelewa zaidi ndio tunazidi kuchelewesha fursa zetu. Lakini kupitia hizo clubs, kila club tupeane muda ya tutayarishe utaratibu mzuri wa uchaguzi wa viongozi, ili mapema tuanze zoezi lingine la kupata viongozi wa hapa juu, safu yetu ikamilike, mzigo ubaki kuwa wa kwangu, kazi ianze. Tukiyafanya hayo yote tutakuwa tumefanikiwa sana. Lakini pia tumezungumza na wenzetu wa kwenye radio. Ukienda nchi za wenzetu wana utaratibu kabisa, watu wanavipenda vya kwao. Hauwezi, redio zote zinakuwa zinatakiwa kupiga 80% ya nyimbo zao kwa wasanii wa ndani. Kwa na baadaye sisi mkakati wetu kupitia chombo hichi hapa ni kwamba tutakaa pia na owners wa vituo, tuzungumze nao pia na wenyewe watusaidie. Redio za kanda ya kati sasa hivi zinasikizwa na watu wengi sana. Mimi nasema yani hii yenyewe tu peke yake inawezekana ikawa ni soko kubwa tosha, lakini sio hivyo. Barabara ya Iringa hii inakamilika, inakuja kuunganishwa na ya Arusha. Mna uwezo bado mkiwa mna kitu very strong, mkachukua masoko ya Singida na Iringa pia inawezekana. Iringa sasa hivi masaa matatu hapo watu wanaenda. Masaa matatu. Kwa sisi tunajitanua zaidi. Lakini lengo ni kutengeneza identity ya msanii wa Dodoma, ambayo naamini kabisa tukishirikiana sote kwa pamoja tutafikia malengo yetu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nawashukuruni tena. Mimi nilipewa kazi.